Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana jamani. Sasa niko hapa kuwatia moyo watu ambao wanataka kufuga alafu wanaogopa. Sasa unaogopa nini? Utamu wa ngoma, ingia kucheza. Ingia kucheza. Kufuga sio kazi, sio kazi. Alafu kufuga wala hakukuchukulii muda wako wote kufuga. Hapana. Ni unahudumia, na katika kuwahudumia hata lisali moja wala aliishi asubuhi, lisali moja aliishi jioni. Muda mwingine huu wote wewe unakuwa free, mradi tu chumba chako kiko safe. Mradi tu banda lako liko safe, kwamba hata ukiondoka ukaenda mjini kuperuzi na nini na nini, hauwezi kukuta shida kwenye kuku. Lakini haichukui muda wako wote. Kuna mtu anasema sasa mimi nimeajiriwa, nitaweza kweli kufuga? Wewe umeajiriwa wapi kwanza? Umeajiriwa na serikali ya Marekani au? Kama umeajiriwa na serikali hii ambayo na mimi nimeajiriwa, wacha hizo. Haina shida, haina shida. Unaamka saa 12, unaandaa mambo yako, saa 1 unatakiwa uwe kazini, si ndio? Kwa hiyo unaamka saa 12, unaandaa mambo yako vizuri, yani mpaka ikifika saa 1 wewe ushaondoka uko kazini. Kwa hiyo haikuchukulii muda wako wowote, wala haikuchukulii muda wako kabisa. Na wala hutakiwi kulala kwenye chumba cha kuku eti kwa sababu umepokea vifaranga kwamba lazima ulale humo ndani. Wala hutakiwi kulala humo. Wala hutakiwi kuwa na stress. Mimi nataka nikwambie wewe unayeanza, anza kwanza na vifaranga 100. Kama ni broiler, kama ni saso, kama ni kroiler, anza na vifaranga 100. Slow slow utapata kauzoefu, utapata na ile hali ya kuondoa hofu ndani yako, alafu baadaye unaongeza. Mimi najua una hela, unaweza ukaagiza hata vifaranga 1000, lakini anza pole pole. Sawa, pole pole. Pata uzoefu kwanza ili baadaye ukileta wengine wengi haitakusumbua na hautapoteza vifaranga. Mimi hakuna kitu kinanikwaza kama kifaranga kufia mikononi mwangu. Yaani ninakasirika, yani naweza hata nikajipiga makofi humu. Nakasirika sana. Ni mwiko kifaranga kufia mikononi mwako unless kifia kwenye box wakati kinakuja. Yaani wakati wanasafirishwa wanakuja kwako, wale vifaranga wafie kwenye box safarini. Lakini wakishaingia kwako, wakalala ule usiku salama, wakaamka siku ya pili, don't allow them to die. Please. Usiruhusu kabisa hao vifaranga wafe. Kifaranga kimoja, nimeona mtu amenitumia message TikTok kule, ameniambia yani yeye amekuja tu pale kutangaza biashara yake hata bila kuniomba, eti kwenye peji yangu. Vifaranga nauza, sijui vifaranga vya layers shilingi elfu mbili mia, elfu mbili mia ngapi? 2300 kimoja. Vingine sijui broiler elfu mbili mia ngapi sijui. Mimi hata sijamjibu chochote. Nimemwangalia hapo, nimemwacha tu hapo, acha atafute riziki yake kama ipo. Sasa hebu niambie, shilingi 2000 unafikiri hela ndogo? Hey, 2000 hiyo unapata nyanya za kuunga wiki nzima nyumbani. Nataka nikwambie sio hela ndogo. We, 2000 hiyo unapata fungu la nyanya kubwa ambalo utaunga yani utaweka kwenye mboga yako hapo wiki nzima mtakula. Unanisoma? Sio hela ndogo. Hakuna hela ndogo. Kwa hiyo ukitaka ili kwamba usipate shida, anza kidogo, pata uzoefu, endelea kutafuta elimu, afu baadaye ndo ulete wengi. Mimi nimewaona wengi wamekurupuka, wamekuja na vifaranga, mtu anaagiza vifaranga 1000. Eti unaanza vifaranga we, utaanza kuchoma wewe sindano ya ndui vifaranga 1000. Utaweza kuweka ile ya matone kwenye jicho vifaranga 1000. Utaalika watu waje wakusaidie, na watu wenyewe wapate wataalamu, wao watakutoza pesa. Kwa hiyo unaongeza gharama. Kwa hiyo nataka nikwambie inawezekana kabisa kuanza. Na hata kama una banda, jamani, broiler wahitaji hata banda. Mimi broiler naweza nikawafugia jikoni ninakopikia, unajua. Mimi broiler hata jikoni kwangu naweza nikawafugia, nawafugia hapo na wauzia hapo, alafu nasafisha, maisha yanaenda. Kwani nini? We acha kabisa. Eti mpaka utafute banda. Mtu anauliza, natakiwa niwe na banda la shilingi ngapi ili niingize broiler? Wewe banda la shilingi ngapi? Wewe hiyo hela kama unayo nyingi si unipe mimi. Banda la shilingi ngapi la nini? We ukishaweza kuweka usalama hata kwenye korido lako unafugia. I'm telling you. Na mimi ndio maana kwenye maisha yangu sipendi kukaa na mpangaji kwenye nyumba yangu. Sipendi kukaa na mpangaji kwenye eneo langu. I need freedom. I need freedom. I can do anything I like in my area, in my environment. No one to disturb me, no one to stress me. Kwamba oh, hapa sijui pananuka sijui, we ni kwako.
Ulinunua, ulinisaidia kununua, ulinichangia wewe kununua, usinizoe kabisa. Kwa hiyo mimi sipendi wapangaji kwenye nyumba yangu. Kama ni wapangaji wakae separately na mimi, lakini sio kwenye nyumba yangu. So unaweza ukaanzia popote. Yaani hata banda la mabanzi unaweza hata ukajenga tu banda la mabanzi hivi, ukatandika mabanzi mbao pale chini flat vizuri, alafu baadaye ukaweka malanda, alafu ukaweka magazeti. Baada ya muda unatoa magazeti unaacha malanda, kuku wanaishi na unafuga vizuri kabisa. Kuna mwalimu hapa alikuwa ananiambia nataka kufuga lakini sina, nikamwambia tafuta, agiza mabanzi. Akaagiza mabanzi. Nikamwambia nunua mbao, akanunua mbao. Yale mabanzi pia ukipata aliyokuwa straight unaweza ukayatumia kama floor kwa kuku wako, alafu unatandika malanda wanaingia. Anafuga kuku saizi anauza. Ananitafutaga tu pale anapoona soko limemsumbua, madam, soko, madam, lakini anapouza pesa zake anishirikishi. Anishirikishi kabisa, unaona? Kwa hiyo inawezekana bwana, yani usisubiri. Nikwambie kitu, kuku ana hela. Jamani, kuku ana hela, sikudanganye mtu. Usisikie propaganda huko. Wenyewe wanawapa propaganda, mbona hawaachi kufuga na wanaendelea kufuga? Meaning kuna advantage, si ndio? So play your part. Fanya kile unaweza. Fanya kile unaweza. Ushauri wangu, anza na wachache kwanza, upate experience, then wengine watafuata baadaye. Jua ni kali hapa nilipo, jua ni kali, nasikia kusweti, yani mpaka natamani kutoroka hapa nilipo. Na nahisi nikimaliza hii video lazima tu nitatoroka kwa sababu jua ni kali kweli, saa 8 saizi. Yani jua ni kali, joto, yani acha kabisa. So niliwaacha huko nyumbani wanaendelea na utaratibu. By saa 4 niliwapigia wawape chanjo. Kwa hiyo wameshawapa chanjo. Sitakuwa na video ya chanjo leo, lakini nitakuwa na video ya kueleza wanaendeleaje baada ya ile chanjo. Kwa sababu niliona sasa sitakuwepo, nitakuwa kazini na wale lazima wapate chanjo asubuhi. Kwa hiyo niliwaachia maagizo na muda ulipofika nikawapigia simu, sasa hivi kimbieni chap chap kuwapa hiyo chanjo. Maji, kila kitu niliwapimia, yani kila kitu nilipima pale, nikaweka pale standby. So najua hakuna kitakachoharibika. Unapowapa kuku wako wale chanjo, lazima uwafuatilie kwa sababu chanjo inaweza ikawaletea madhara pia. Chanjo inaweza ikawaletea madhara pia. Kwa hiyo ni muhimu kuwafuatilia na kujua nini kinaendelea. Kama haupo basi acha kila kitu kiko intact, kiasi kwamba wao wasitengeneze chochote cha ziada mpaka ukaja kupata shida ukasema kwa nini mmeua kuku wangu. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe uandae kila kitu kiwe sawa. Tunaelewana ndugu zangu? Mimi nawapenda sana. Usiogope kufuga, njoo ufuga, anza kufuga. Tuko pamoja, anza kufuga. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, sawa? Alafu ukikutana na tangazo, hebu liache lipite. Alafu video yako itakuja soon. Usi skip kama kweli unanipenda, maana hapa ndani nakupenda ni nyingi. Mwingine ananiuliza si bado hujaolewa? Umri huu niwe, yani umri huu niwe single, nitakuwa nimetafuta. Wewe huoni reception yangu? Kwani unanionaje? Nikose mume kwa nini? We, nikose mume kwa nini? Wewe umekuja kujifunza kuku, umekuja kutafuta huyu kaolewa hajaolewa. We, stop it. Nawapenda sana jamani.